Kuna watu huwa wanasita kwenda kupiga kura. Hii ni kwa sababu mbalimbali. Na hii imepelekea kuna nchi ambazo ni sheria, yani kupiga kura ni lazima, yani ni shuruti, lazima ukapige kura, usipopiga kura unavunja sheria. Kwa sababu hiyo hiyo. Na ni mara chache sana hiyo voter turnout, yani wale wanaojitokeza inakuwa kubwa sana. Na hii ni kwa nchi nyingi. Sasa kwa hapa kwetu, utakumbuka mwaka 2010 uchaguzi ule wapiga kura waliojitokeza walikuwa asilimia 46, 46 ndio walitokeza. Kwa hiyo ilikuwa ndogo. Mwaka 2015 idadi iliongezeka ikazidi asilimia 50. Mwaka huu imeshuka kidogo, iko kwenye asilimia 51 na kitu kama hicho. Sasa sababu ni kwa nini? Sasa hii wasomi hao wengine wanasema ni kuna watu wanaridhika. Kuna profesa mmoja wangu alikuwa anasema Marekani watu wasipokwenda kupiga kura ni kwamba wanaridhika na mfumo. Kwa hiyo wanaona hakuna haja ya kwenda kupiga kura. Kuna wengine wanaacha kupiga kura kama ni protest, hawaridhiki na mambo yanayoendelea au hawana imani kwamba labda kura yao itakuwa na maana. Kuna wengine ni wavivu, wanaona uvivu kwenda. Kwa mfano mtu anaona kama ilikuwa ni siku ya kazi, kwa mfano mtu atoke labda alijiandikisha kupiga kura Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anakaa Tabata, sasa anaona uvivu kutoke Tabata aje chuo apige kura arudi. Wako kama hao. Kwa hiyo sababu kwa kweli inabidi kufanya utafiti labda baadaye kuwauliza watu kwa nini kama ulipiga kura, kwa nini ukwenda kupiga kura, tutaweza kujua. Ila ni tuna kazi kubwa ya kuwashawishi watu kuongeza elimu ya wapiga kura na kuongeza kurahisisha shughuli nzima ili watu waone umuhimu wa kwenda kupiga kura. Sababu za kukataa matokeo. Sasa sababu za kukataa matokeo na zenyewe zina tofautiana. Mimi siwezi kujua au sisi hatuwezi kujua wadau wao wanalionaje hili, lakini sisi kwa uangalizi wetu ambao na mimi nadhani sisi tulikuwa na waangalizi wengi zaidi kuliko kikundi chochote kile, na tumekaa huko kwa muda mrefu zaidi na tumekaa katika vituo muda wote kwa vile tulivyoviangalia. Sisi kwa umri wetu ni kwamba uchaguzi kama nilivyosema ulikuwa na huru, ulikuwa na haki kwa zaidi ya asilimia 80. Ni asilimia 20 ambayo haukuwa huru au haukuwa haki au ulikuwa na kasoro. Na ni kwa sababu hiyo hiyo asilimia 20 ndio tunasema ni huru, haki, lakini una walaki. Kwamba it was not perfect. Okay? Lakini kwa kiwango kikubwa sana, kwa zaidi ya theluthi mbili, amini nini, ya theluthi mbili ya watazamaji wetu ni kwamba uchaguzi ulikwenda vizuri.